Hakuna mwingine Bwana. Rishakatapa rikashatamasa rikatapasa. Ungefungua kinywa chako umwadhimishe Bwana, umwambie kwamba hakuna mwingine ila ni yeye peke yake anayekutegemeza, anayekusaidia, anayekuokoa, anayekuongoza. Inawezekana kabisa mitego ambayo waliitega maadui ingekuwa imeshakunasa, lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana amekuhifadhi hadi leo, kwa sababu ya nguvu za Bwana amekutetea hadi leo. Inawezekana kabisa hilo alizokufanyia kazini ungekuwa tayari umefukuzwa kazi, lakini kwa mkono wa Bwana amekutetea. Fungua kinywa chako umwadhimishe Bwana, useme tu neno moja ya kwamba hakuna mwingine. Ni ishara ya kumheshimu yeye. Useme tu hakuna mwingine katika jina la Yesu. Mwokozi ni peke yako, mfariji ni peke yako. Tumepita kwenye misiba ukatufariji wewe, tulipita kwenye magumu ukatupa wepesi wewe. Ndio maana asubuhi ya leo tunaliadhimisha jina lako, tunakuabudu Mfalme, tunakutukuza jina lako, tunakiri tukimaanisha kwamba hakuna mwingine msaada. Wewe ambaye umetufikisha leo, tuna imani na wewe utatufikisha kesho. Tuna imani na wewe utatufikisha kesho na mwaka ujao na mwaka mwingine, kwa mapenzi na neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ungemshangilia Bwana kwa makofi makatapa, ungeongeza tena kwa makofi, ungeongeza tena hayo makofi. Ni ishara ya kwamba unamheshimu Bwana. Rekatamasaka. Amen, amen, amen. Amen, amen. Unaweza ukaketi kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Bwana, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ungeongeza imani, ungeongeza imani yako kwa ushindi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ungeongeza tena, hizo ni za balozi wa nyumba kumi, ungeongeza za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo amina bado hazitoshi, ungeongeza tena. Leo ni siku ya shangwe, tunamfurahia Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimesema haleluya kanisa, nimesema haleluya, nimesema haleluya kanisa, nimesema haleluya. Kipekee nimshukuru Mungu sana, mimi na familia yangu. Kwa utambulisho tu, ninaitwa Mwalimu Edward John, ni mwenyeji wa Kristo Mfalme Kinondoni. Nimeoa, nina mke mmoja mrembo sana, hamtaki yeye, yupo kwenye huduma kanisani kule ambako tunaabudu, nami nimekuja kwenye huduma na watakatifu wa Roho Mtakatifu Kimara. Bwana Yesu asifiwe. Nilikotoka hawajanituma salamu, lakini kwa uwepo wangu ni salamu yao tosha. Si mmezipokea salamu za Kristo Mfalme? Tunawapenda sana. Yaani mshukuru Baba kama ambavyo ametangaza kwamba tulikuwa na semina hapa ambayo ilianza Jumapili ile iliyopita ikaendelea hadi jana, na leo ilikuwa ni hitimisho kwenye ibada kama ambavyo inafanyika, lakini leo ikiwa ni kilele cha sikukuu yetu ya mavuno ambayo tulikwisha tayari kutangaziwa na kufanya maandalizi kadha wa kadha, na utoaji ukawa unaendelea, na leo ni kilele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba tangu tulipotangaziwa Kuiandaa mioyo yetu kwa ajili ya ibada hii iliyo kubwa katika kanisa letu. Inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo katika tafakari ya neno basi tutapitia maeneo kadha ambayo yanazungumzia kwa habari ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu kama ambavyo nimekwisha kusema. Ninatamani nikufundishe ili kikae. Sasa kwa kawaida ya wanafunzi, na ndivyo ilivyo kwamba huwa tunachukua kumbukumbu, tunaandika kile ambacho tunajifunza. Wanafunzi huwa tuko hivyo. Wanafunzi tupungiane. Lakini kuna wale ambao wana uwezo mkubwa wa kukariri na kushika na kuelewa vyote ambavyo tunajifunza hapa, basi Mungu wa mbinguni awabariki pia. Sasa kwa wale waandishi, kwa wale ambao wanaandika, andika kichwa cha somo ambacho kinasema kuvuna na Bwana. Kuvuna na Bwana. Kichwa cha somo ambacho tunatembea nacho ni kuvuna na Bwana. Kuvuna na Bwana. Na msingi wa somo hili ambalo tunajifunza asubuhi ya leo linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 16. Kutoka 23 mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 16. Nitakutangulia kusoma. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Nimesoma, tunatafakari. Anasema hivi: tena sikukuu ya mavuno, kama ilivyo hivi leo ni sikukuu yetu ya mtaa ya mavuno. Biblia inasema hivi: hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Sasa inawezekana unaelewa kabisa nini maana ya mavuno, lakini nikuongezee hii itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ya mavuno ambayo unaifahamu iko sawa. Andika hii kwa wale ambao wanaandika. Mavuno ni mchakato wa kukusanya. Mavuno ni mchakato wa kukusanya. Mavuno ni mchakato wa kukusanya. Unakusanya nini? Unakusanya mazao, unakusanya matunda, unakusanya vyote ambavyo vinahusiana na kilimo baada ya shughuli ya ukulima au baada ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo mavuno ni mchakato wa kukusanya mazao, ni mchakato wa kukusanya matunda baada ya kilimo. Lakini pia mavuno ni mchakato wa kukusanya mifugo baada ya shughuli ya ufugaji. Ni mchakato wa kukusanya mifugo baada ya shughuli ya ufugaji. Mavuno pia ni mchakato wa kukusanya samaki, ni mchakato wa kukusanya dagaa baada ya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo mavuno, tunapozungumza kwa habari ya neno mavuno, elewa ya kwamba ni mchakato wa kukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Haishii hapo tu. Mavuno ni mchakato wa kukusanya fedha baada ya kupata mshahara katika kazi ambayo umeajiriwa au baada ya kupata faida kwenye biashara ambayo unafanya. Ni mchakato wa kukusanya fedha. Kwa hiyo maana ambayo unaweza ukaondoka nayo asubuhi ya leo na kuielewa vyema, elewa ya kwamba Tunapozungumza kwa habari ya mavuno, tunazungumza kwa habari ya mchakato wa kukusanya. Hadi hapo tuko pamoja eh? Nataka nifundishe ili tuelewane, ili siku moja tunapohamasishwa kwa habari ya mavuno ni kwamba uelewe tu ya kwamba upo hapa duniani kwa ajili ya kukusanya. Yaani mahali ulipo unakusanya. Sina hakika kama kuna mtu ambaye yuko hapa hakusanyi, kwa maana ambayo nimeieleza hapa, kwa sababu kama ni mfugaji unakusanya kupitia ufugaji, kama ni mkulima unakusanya kupitia kilimo, kama ni mfanyakazi unakusanya kupitia mshahara, kama ni mfanyabiashara unakusanya kupitia faida ambayo unaipata katika biashara hiyo. Uwe ujasiriamali, eneo lolote ambalo upo katika mchakato wa kukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hakusanyi hapa. Kwa maana hiyo sasa hakuna mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba sina mavuno. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mavuno pia haishi hapo tu, ni mchakato wa kukusanya watu baada ya kufanya uinjilisti au baada ya kufanya huduma za Injili. Ni mchakato wa kukusanya watu wale ambao wako mbali na Kristo, tukiwahubiria neno la Bwana na wakamkiri Kristo, tumefanya mchakato wa kuwakusanya. Kwa hiyo tumewavuna. Kwa hiyo mavuno ambavyo ilivyopana kwa upana wake. Kwa hiyo ninatamani sana mtu mmoja aelewe, ili anapokuwa anasherekea sikukuu ya mavuno asione ya kwamba ni kitu ambacho ni mchango wa kanisa fulani hivi labda. Uelewe ya kwamba ni mchakato wa kukusanya katika eneo lolote ambalo upo, ni mchakato wa kukusanya. Lakini mavuno pia ni sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa baraka alizotupatia. Ni sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa baraka zote za maisha alizotupatia. Kuna mtu ambaye hajabarikiwa hapa? Hayupo. Kwa hiyo kila mmoja ameshakwisha kuandaa sadaka yake ya mavuno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mavuno ni sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa baraka alizotupatia au tubarikia, ina maana kila muamini anayo kila sababu ya kusherekea sikukuu ya mavuno kwa uelewa ya kwamba anamshukuru Mungu kwa sadaka yake, kwa kile ambacho Mungu amembariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Mungu anatoa maagizo kwa Musa na kwa wana wa Israeli. Anasema kwamba wampelekee sadaka ya shukrani ya mavuno ambayo Bwana amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 23. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 10. Sura ya 23 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Tarudia, na nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo. Mkwisha kuingia kwenye hiyo nchi niwapayo. Anazungumza kwa habari ya watakatifu wa kanisa la Kimara Roho Mtakatifu. Anasema ya kwamba mkisha kupata kazi niwapayo, mkisha kupata mavuno niwapayo katika shughuli zenu. Anasema hivi, na kuyavuna mavuno yake na kupata mishahara na kupata faida, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Kwa hiyo kumbe katika mchakato huu wa kukusanya, anayetusaidia kukusanya ni Mungu. Kwa sababu wewe una uhakika ya kwamba kwenye kazi ulio nayo, usije ukafikiri ya kwamba ni akili zako zimekupa hiyo kazi.
Kwa sababu ukiangalia kuna wengine wana vyeti vizuri kuliko vya kwako, lakini bado hawana kazi ambayo unayo wewe. Kwa hiyo kwenye huu mchakato ni Mungu ndiye ambaye anatusaidia kukusanya. Ndiyo maana sasa inaitwa sadaka ya shukrani, kwa sababu tunamshukuru yule ambaye anatusaidia kwenye huu mchakato wa kukusanya. Iwe kwenye biashara, Mungu yupo anakusaidia kukusanya. Maana kuna wengine kila siku wanafungua biashara zinafungwa, lakini wewe tangu ufungue biashara yako bado ipo. Ni kwa sababu gani? Yuko Mungu ambaye anakusaidia kwenye hilo eneo la kukusanya. Iwe ni kwenye kazi, kuna wengine wanaweza akaajiriwa au wengine kabisa kwenye kutafuta kazi wasipate kazi, lakini wewe ukienda tu mahali anakusaidia ili ukakusanye. Sasa ukishakusanya, unamfanyia Bwana sikukuu, unamshukuru kwa sadaka ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Wakusanyaji tupungiane mkono. Kuna wengine hawakusanyi hapa, haki ya Mungu. Wakusanyaji wote tupungiane mikono. Amina, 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 amina. Sasa baada ya wana wa Israeli, baada ya watakatifu wa Roho Mtakatifu Kimara kutii maagizo ya Bwana kwa habari ya sadaka ya shukrani kwa maana ya mavuno, baada ya kutekeleza kile ambacho Bwana anakiagiza, kuna faida nyingi ambazo zinapatikana katika hilo eneo. Sasa tuangalie faida, tutaangalia faida mbili tu alafu tuingie kwenye maombi. Faida za kumtolea Mungu mavuno. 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 Ya kwanza, Mungu anakuwa mlinzi wako na kwa vitu vyako. Mungu anakuwa mlinzi wako na kwa vitu vyako. Mungu anakuwa mlinzi wako na kwa vitu vyako. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Mungu anakuwa mlinzi wako na kwa vitu vyako. Malaki 3:11. Nitasoma. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapuputisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Narudia, anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nami kwa ajili yenu, kwa ajili yako atamkemea yeye alaye. Tunajua kwenye mazingira ya kazi ambayo tunafanya huwa kunatokea mazingira ambayo kabisa yanatengenezwa na mtu kwa hila ili uachishwe kazi, ili ufukuzwe kazi. Au kama unatafuta kazi kabisa, unaweza ukapeleka vyeti vyako ni vizuri na unafaa sana katika hiyo kazi, lakini kuna mazingira tu ambayo yanaweza yakatokea hapo katikati yakakuzuia usipate ile kazi unayoitafuta. Haimaanishi kwamba hauna vigezo. Vigezo vyote unavyo, lakini tu kwa sababu ya upinzani ambao upo kwenye mchakato wa kukusanya, unaweza ukakuta kabisa una sifa zote, lakini hiyo kazi ukaikosa. Sasa usije ukaanza kunung'unika. Ni unapaswa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Yamkini inawezekana Mungu alikupa ukavuna mahali fulani, lakini katika kumkumbuka haukumkumbuka, ukamsahau, ukadhani ya kwamba labda kile ambacho umekivuna ni cha kwako tu peke yako, yani hakuna Mungu ambaye amehusika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inazungumza ya kwamba nami kwa ajili yenu, kwa ajili ya mavuno yako, kwa ajili ya sadaka yako, nitamkemea yeye alaye, nitamkemea yule ambaye anaiba faida yako kwenye biashara kwa njia ya chuma ulete, atamkemea. Kwa maana nyepesi, sasa utafanya biashara, lakini kitu ambacho utakipata ni faida, na ile faida ambayo utakuwa unaikusanya katika biashara, hakuna chuma ulete ambayo itaiba hiyo biashara. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ya sadaka ambayo unaenda kumshukuru Mungu. Sasa ukishatoa ile sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, Mungu anakuja kuwa mlinzi wa hicho ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba namna ambavyo tunakuhamasisha ni kwamba tu kanisa linahitaji pesa yako. Kanisa halihitaji pesa yako, ila linatengeneza mazingira ya wewe kuwa na kutembea na Mungu katika biashara, kutembea na Mungu katika kazi, kutembea na Mungu katika ujasiriamali wowote ambao unafanya. Inakutengenezea mazingira hayo na uelewe mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu atakuwa mlinzi wa kwako. Kwa hiyo hautapigwa kwenye afya yako. Maana kuna watu wengine ni kuuguza tangu na tangu ni kuuguza. Kwa sababu gani? Kile ambacho anakuwa anakikusanya anakimalizia kwenye ugonjwa. Adui amepitisha ugonjwa ili amalize kile ambacho anakusanya. Sasa ukimtolea Mungu shukrani ya mavuno yako, Mungu atakuwa mlinzi kwenye afya yako kwa sadaka yako ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema ya kwamba mstari wa 11 anasema ya kwamba wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala hataharibu nafasi ofisini kwako, wala hataharibu biashara ambayo unaifanya. Utakuwa ni mtu wa kupata faida, sio kupata hasara. Maana Mungu ndiye atufundishaye kufanya biashara na kupata nini? Na kupata faida. Kwa hiyo sasa ukiwa una tabia hii ya upendo kabisa ya kumtolea Mungu shukrani ya sadaka yako, ya mavuno yako ambayo unayakusanya katika eneo lolote, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakuwa mlinzi kwako, lakini pia kile ambacho unakitumia kukusanya mahali popote hakitaharibiwa kwa mazingira yoyote. Iwe ni mazao hayataharibiwa, iwe ni watoto hawataharibiwa, iwe ni kazi haitaharibiwa, iwe ni ndoa haitaharibiwa, iwe ni chochote kile ambacho Bwana amekupa kusimamia hakitaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa sababu umemkumbuka Bwana kwa sadaka yako ya mavuno na umemtolea kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo anakuja anakuwa mlinzi wako, anakuwa mlinzi wako, anakuwa mlinzi wako. Nimesema anakuwa mlinzi wako, anakuwa mlinzi wako. Nimesema anakuwa mlinzi wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza hizi habari, pata hamasa ndani ya moyo wa upendo kabisa. Usije ukafikiria kwamba hawa ndugu wanahamasisha tu kuhusu kutoa, kuhusu kutoa. Formula ya kupokea iko hivi, si ndio? Yaani formula ya kupokea ni lazima unyoshe mkono. Formula ya kupokea ni lazima unyoshe mkono, na unyoshe sio ufunge hivi, unyoshe ukunjue. Ina maana kuna kitu ambacho unakiachilia. Sasa wakati unarudi mkono hauwezi ukarudisha hivi. Hauwezi ukarudi hivi mpendwa, unarudi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, lakini faida nyingine ni Mungu ataachilia ongezeko kwako na kwa vitu vyako. Mungu haishi kuwa mlinzi tu, bali anaachilia na ongezeko kwako na kwa vitu vyako. Anaachilia ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 hadi mstari wa 18. Mstari wa 11 hadi mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 hadi mstari wa 18. Utasoma hiyo mistari, kuna vitu ambavyo vimezungumzwa kwa habari ya ongezeko, lakini nitasoma mstari wa 18. Ukianza mstari wa 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angali utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha zako zitakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mungu anasema katika mstari wa 18, anasema hivi mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, maana ndiye akupae nguvu Za kupata utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kufanya kazi. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata hiyo ndoa. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kufanya biashara. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kufanya huduma. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Usije ukamsahau. Biblia inapozungumza kwa habari ya utamkumbuka, ina maana kuna watu wengine wakishaongezeka katika maeneo fulani wanamsahau Mungu, lakini Biblia inatukumbusha kwamba usije ukamsahau Mungu wako, bali utamkumbuka, maana ndiye akupae nguvu za kupata hicho ulichokipata. Usije ukafikiria kwamba utajiri ulio nao ni kwa nguvu zako. Kuna watu wengine wanajibidiisha lakini bado hawajabarikiwa. Sasa usije ukafikiri kwa vile ambavyo umepata ukamsahau Bwana, ukadhani ya kwamba ni nguvu zangu, ni akili zangu, ni elimu yangu, ni vyeti vyangu. Uwe na imani ya kwamba chochote ulichokipata kuna Mungu ambaye amehusika. Kwa hiyo kwa baraka zile ambazo amekubarikia, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata ulichokipata. Kuna wengine wazuri kabisa, wana tabia njema, lakini hawajaingia kwenye ndoa kama ulio nayo. Sasa usije ukafikiria kwamba unafaa sana kuwa katika hiyo ndoa. Kuna watu ambao wana sifa hata zaidi ya kwako. Kwa hiyo usimsahau Mungu wako, bali utamkumbuka kwa kukupa hiyo ndoa, utamkumbuka kwa kukupa hao watoto. Katika kila eneo umuone Mungu amehusika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, ndiye akupae nguvu za kufanya unachofanya, ndiye akupae nguvu za kutembea hadi leo. Maana ukikumbuka kuna wengine hawawezi, wako hospitalini hawawezi kabisa. Sasa usije ukafikiria hawastahili kutembea kama unavyotembea. Ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba kwa afya tulizo nazo tusije tukamsahau Mungu, bali tutamkumbuka Mungu. Haleluya! Maana ndiye atupae nguvu, wapendwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, usije ukamsahau katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, usije ukamsahau. Haleluya! Yes, ndiye atupae nguvu. Mungu ndiye anatupatia nguvu za kupata vyote tulivyo navyo. Ndiye atupae nguvu za kupata vyote tulivyo navyo. Una kazi, ni Mungu amehusika. Una biashara, ni Mungu amehusika. Una ndoa, ni Mungu amehusika. Una watoto, ni Mungu amehusika. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Una elimu, ni Mungu amehusika. Maana kuna watu wengine kwa bahati mbaya sana wakisoma sana huwa wanasahau kwamba kuna Mungu ambaye amehusika kuwawezesha wao kupata elimu walio nayo. Wanamsahau Mungu. Hata ukianza kuwatafuta makanisani, madoctors, maprofesa, ni nadra sana kuwapata. Kwa sababu gani? Wamemsahau Mungu ambaye amewapatia hiyo elimu. Mpendwa, nikwambie kwa jina la Bwana na kwa upendo ambao Mungu ameniagiza kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata ulicho nacho, ndiye akupae nguvu za kupata elimu ulio nayo. Kuna wengine wana struggle lakini hawana hiyo neema bado. Mungu kwa kujalia na kubariki kidogo tu, unaanza kusahau fellowship, hauji tena kwenye semina, hudhurii tena kwenye makongamano, hauendi tena, umeshamsahau Bwana. Unajiona kwamba sasa unaweza ukatembea pasipo msaada wa Bwana. Unaacha kumtegemea Bwana kama ulivyokuwa unatembea mwanzo, unaacha vyote kabisa. Ulikuwa unaomba kwa masaa mawili, oh Bwana amekupatia sasa unaomba kwa dakika 3. Kuna wapendwa wengine wanaandika kabisa karatasi wanaiweka hapo ukutani, akianza tu kulala anamwambia Mungu soma hapo. Ina maana hana muda tena na Mungu kabisa. Ni kwa sababu gani? Ameingiwa na ile roho ya kumsahau Mungu wake. Lakini asubuhi ya leo neno la Bwana linatukumbusha kwamba utakapopata vyote ulivyo navyo, usije ukamsahau Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kuomba, maana ndiye akupae nguvu hizo ulizo nazo. Haleluya, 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 haleluya. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Ungempungia mkono jirani yako, umwambie usimsahau Mungu wako. Kama hataki kuonesha ushirikiano, unaweza ukanipungia mimi tu, inatosha. Haleluya, haleluya. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Yakitangazwa matangazo ya semina, pendwa, usimsahau Bwana Mungu wako. Yakitangazwa matangazo ya fellowship, usimsahau Bwana Mungu wako. Njoo ufanye ibada kama ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo kabla hujabarikiwa. Njoo umuombe Mungu kama ambavyo ulikuwa unaomba mwanzo kabla hujabarikiwa. Piga simu kwa watu, endelea kupiga simu kama ambavyo ulikuwa unatafuta huyo mke, kama ambavyo ulikuwa unatafuta huyo mume, kama ambavyo ulikuwa unatafuta hiyo kazi. Endelea na utaratibu ule ule, usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa sababu tu umepata hicho ulichokipata. Haleluya, haleluya. Sijajua kama kuna watu wanaelewa. Hebu ungemtikisa jirani, mwambie jirani, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, iwe kwa kusahau kwa bahati mbaya au kwa makusudi, iwe kwa kupenda au kwa kutokupenda. Neno la Bwana asubuhi ya leo linatuambia kwamba usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata ulicho nacho, maana ndiye akupae nguvu za kubarikiwa, maana ndiye akupae nguvu za kufanya hiyo kazi, ndiye akupae nguvu, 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 ndiye akupae. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako, umkumbuke, umkumbuke. Haleluya, haleluya. Rakatapasa, rakatapasa. Haleluya. Sasa angalia Injili ya Mathayo 15. Injili ya Mathayo 15. Na kueleza haya kukuonesha tu ya kwamba kuna watu wengine wengi sana ambao wamemsahau Mungu baada tu ya kupata mafanikio fulani. Angalia matajiri wakubwa kama utawapata kanisani. Angalia profesa chache sana unapata kanisani. Doctors, ashukuriwe Mungu, mama ni doctor na wasomi wengine ambao wako hapo wanamkumbuka Mungu. Haleluya. Sasa ungepiga makofi tu kwa wasomi hapa, ungepiga makofi na kwa wenye ndoa hapa. Kama ambavyo nimekwambia, kuna wengine wanapiga goti, wanaomba apate mke, apate mume. Sasa ndio ulionayo, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Haleluya. Sasa Injili ya Mathayo 15. Injili ya Mathayo 15 anasema hivi. 15 mstari wa 8 anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao Na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba anafanya mkesha kuniomba mimi. Hauna sababu, mtu yeyote hana sababu ya kujisifu kwa sababu ya kitu alicho nacho. Maana ukijisifu kwa kile ulicho nacho, utafika kwenye pointi ya kwamba unaanza kuzitegemea akili zako mwenyewe. Na mtu akishafika kwenye pointi ya kuzitegemea akili zake mwenyewe, awe na uhakika ya kwamba iko siku akili zake zitamsaliti. Na akili zikishamsaliti mtu, mtu huyu ambaye labda ana utajiri au ana pesa au ana elimu au ana vyote ambavyo amebarikiwa, ataanza kuona wengine kama si kitu. Anaona ya kwamba hahitaji mtu katika maisha yake. Lakini nikwambie asubuhi ya leo, katika haya maisha tunahitajiana. Kila mmoja anamhitaji mwenzie. Unanihitaji, ninakuhitaji. Hata kama sio kwa wakati huu, kwa wakati wa baadaye nitakufaa sana. Haijalishi kwamba elimu yangu na ya kwako viko tofauti, wewe uko juu sana, mimi niko chini. Haijalishi kwamba labda pesa ulizonazo ni nyingi sana, ukamwona labda jirani yako ni maskini, ukaona ya kwamba huyu jirani ni kitu gani, ukaanza kumdharau. Ukiona umefika hiyo pointi, ujue akili zako zimeshakusaliti. Unarudi kwenye hii mistari ambayo Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Kwa hiyo sifa zote ambazo tunajisifu katika Kristo Yesu, ya kwamba tunamfahamu Bwana, ya kwamba tunafanya mikesha, ya kwamba tunamwomba Mungu, ya kwamba tunahudhuria kwenye makongamano, hizo ndizo sifa ambazo Mkristo anapaswa kujisifu nazo. Sio ujisifu ya kwamba mimi na pesa nyingi kuliko mwingine. Wewe una hakika ya kwamba chochote ambacho kinakuja kina kawaida ya kuondoka. Kuna watu ambao walikuwa matajiri wakajisifu sana kwa miaka hiyo, lakini baadaye ule utajiri wao ukapotea, wakarudi kuomba msaada kwa wale ambao walikuwa wanawadharau. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema ya kwamba wanakudharau siku moja atakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anawainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha mahali fulani pa juu sana. Sasa wewe ambaye ulikuwa unamdharau mtu ambaye yuko chini, uwe na uhakika ya kwamba kwenye maisha kuna ngazi mbili zinapanda na kushuka. Oh, usije ukafikiri kwamba ukipanda utabaki huko juu. Kuna wakati utashuka, na ukishuka utanikutana na mimi ambaye ulikuwa unanidharau. Wewe ulikuwa unapanda, mimi niko chini hapa, ukaanza kunidharau, lakini mwisho wa siku Bwana akianza kunipandisha, na wewe utaanza kushuka kwa sababu yoyote ile, kwa sababu ya kiburi au kwa sababu ya dharau. Tutapishana hapo. Wewe ukiwa unashuka, mimi napandisha ngazi. Oh, kwa upendo wa Kristo Yesu aliyonipa leo, nasema ya kwamba ukipishana na huyo mtu, umshike mkono, upandishe naye juu, usilipe baya kwa baya. Kwa hiyo upendo wa Kristo Yesu ninakutangazia asubuhi ya leo, oh, upendo uingie kwako, usije ukamdharau mtu yeyote. Kuna kupanda na kushuka, usije ukapishana naye wakati unashuka yeye anapanda. Hapo ndipo utakosa ujasiri hata kuomba msaada, kwa sababu mwanzo ulimdharau, mwanzo ulimuona huyu si kitu, mwanzo ulimuona kwamba hafai, hawezi chochote, hana msaada wowote. Haleluya, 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 haleluya. Usije ukajisifu kwa sababu ya akili zako, usije ukajisifu kwa sababu ya uzuri wako. Haleluya. Ujisifu kwa sababu unamjua Mungu. Simama, simama, simama. Rakatapasa, rakatapasa, rakatapasa. Dakika chache zijazo tunaenda kutoa sadaka ya kile ambacho tumekusanya. Mungu aachilie moyo wa kutoa kwa kupenda ndani yako. Umeelewa vya kutosha, vya kutosha. Yaani kama ni hamasa, umehamasika vya kutosha. Kwa hiyo moyo wako uwe tayari sasa kumtolea Bwana kwa moyo wa kupenda kabisa, kwa moyo wa kupenda kabisa. Kama haujajiandaa leo kwa hili somo ambalo umelisikia asubuhi ya leo, hata kesho tu Mungu akubane mahali kwa upendo. Mungu akubane mahali kwa upendo, uweze ukamletea kile ambacho umekusanya. Nimesema ya kwamba hakuna mtu ambaye hakusanyi kwenye haya maisha. Iwe kwenye kazi unakusanya, Iwe kwenye huduma unakusanya, iwe kwenye biashara unakusanya, kwenye ujasiriamali unakusanya. Kwa hiyo tumwambie Mungu aachilie moyo wa kutoa kwa upendo, kwa upendo, kwa sababu umeshaelewa nini ambacho kinazungumzwa hapa. Kwa hiyo Mungu aachilie kwako moyo wa kupenda sasa kutoa, ili neno ambalo umelisikia likawe halisi na likazae matunda kwako. Haleluya. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, peke yako, oh, ni Mungu mkuu, peke yako, peke yako. Natamani unyanyue mikono juu. Inua tu mikono. Wewe, wewe, wewe ni Mungu. Wewe Bwana, wewe Bwana, kweli peke yako, peke yako, kweli peke yako, peke yako, peke yako Bwana, wewe, wewe Bwana, tunakiri wewe, wewe Bwana, kweli peke yako, unayebariki Bwana, peke yako, peke yako, tunakiri peke yako, peke yako Bwana, peke yako, peke yako. Imba kwa kumaanisha, peke yako, Sikike sauti za watakatifu, sikika sauti.
Peke yako.
Bwana, peke yako,
Peke yako.
Oh, ni Mungu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru. Baba milele, umenifundisha neno lako, nami nimefahamu ya kwamba mavuno ni kukusanya, ni kukusanya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ungeongeza imani yako, ungeongeza imani yako. Asante Bwana, asante Bwana kwa kunipa kukusanya, kwa kunipa kukusanya kwenye biashara zangu, kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu. Asante Bwana kwa kunipa kukusanya kwenye ujasiriamali wangu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako ya utoaji ndani yangu. Nitoe kwa kupenda, nitoe kwa kupenda, nitoe kwa kupenda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo wangu e Bwana uliokuwa mgumu, uliokuwa mzito, nilivyokuwa mchoyo, leo nimeelewa nami ninabadilika. Kuanzia leo ninatangaza, ninakuahidi, ninajiahidi ya kwamba e Bwana nitakutolea wewe sadaka ya shukrani, nitakutolea wewe sadaka ya mavuno kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda, sio kwa kuhamasishwa, sio kwa kulazimishwa, bali nitahamasishwa na wewe, bali nitahamasishwa na neno lako, na chochote ambacho e Bwana, na chochote ambacho e Bwana, na chochote ambacho e Bwana kilikuwa kinaleta ugumu katika kukusanya kwangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, ninakiamuru asubuhi ya leo kwa sadaka ambayo nitaiachilia, hicho kitu, hicho kizuizi kikaondoke kwa jina la Yesu. Ninaitamkia hiyo sadaka ambayo ninakwenda kuitoa, ninaitamkia hiyo sadaka. Hebu tamka, tamka, itamkie sadaka ambayo utaenda kuitoa, ya kwamba Bwana afanye njia mahali ambapo ulikuwa uone njia, ya kwamba Bwana akatengeneza mipango mahali ambapo ulikosa mipango, ya kwamba Bwana akaleta ongezeko kwenye biashara yako, ya kwamba Bwana kupitia sadaka yako Bwana akaongeze kazi yako, akaongeze cheo chako, akaongeze faida kwenye biashara yako, akaongeze faida na akemee yoyote alaye chuma ulete, haitagusa biashara yako. Roho zozote za vizuizi ambazo zinazuia wateja vikutane na moto wa Bwana. Hivyo vizuizi, huo ukuta ukutane na moto wa Bwana. Tamka neno kwa ajili ya sadaka yako ambayo utaitoa. Usitoe tu kama mchango, oh, ipeleke na maneno, ipeleke na neno la Bwana, ipeleke na neno la imani. Ungeongeza imani yako ya kwamba Bwana, ninatoa sadaka kwa ajili ya uponyaji wa ndoa yangu. Bwana, ninatoa sadaka kwa ajili ya uponyaji wa watoto wangu. Bwana, ninatoa sadaka kwa ajili ya uponyaji wa familia yangu. Bwana, tunaachilia sadaka kwako. Oh, mtoto wako ukamkumbuke kwa jina la Yesu, maana ameshajikonekti na hiyo imani ya Bwana, amejiunganisha na hiyo imani ya Bwana. Uko tayari kukutolea sasa ili mambo yako yakafanikiwe, ili ukamwongeze kwenye biashara. Ninatangaza kwenye madhabahu ya Bwana, yeyote ambaye Bwana mtakatifu umempa kutoa kwa moyo wa upendo, akapokea ongezeko rakata, akapokea ongezeko kwenye biashara. Pokea ongezeko, pokea ongezeko, ukapate kazi kupitia sadaka yako, ukapate kazi kupitia sadaka yako, ukapate haja moyo wako kupitia sadaka yako, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sema, e Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, ninakushukuru kwa maana umejibu, nami nina uhakika na wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Ungemchapia Yesu makofi ya ushindi. Mara sakata, ungepiga makofi. Kuna kitu ambacho kinatokea kwenye kupiga makofi, ya kwamba utakusanya, hautatawanya. Piga makofi kwa imani, piga makofi kwa imani. Hakatasaka, ungeendelea kumwadhimisha Bwana kwa makofi yako, ya kwamba Bwana amebariki kazi ya mikono yako.